Hili ni ombi langu, nifundishe kuomba, nifundishe kunena.
Tuliyopewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya mambo muhimu sana ambayo Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha ya mtu baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu anamimina pendo la Mungu ndani ya mtu. Anaweka pendo la Mungu kwenye maisha ya mtu. Zungumza mambo matatu haraka haraka. Nina mambo matatu muhimu sana ambayo ninatamani niyazungumzie hapa kuhusu upendo, kuhusu pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu ni upendo. Jambo la pili, Mungu anahitaji tumpende. Nimekwambia hapa kwamba Mungu ni upendo, si ndivyo? Na Mungu anatupenda. Na kama Mungu anatupenda, pia Mungu anatamani tumpende sisi kama ambavyo yeye alitupenda, anatamani na sisi tumpende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Tunaokoka au Mungu
Asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Tuko Tabora, Urambo, Usoke na wana GKB Mzumbe, majeshi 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 ya Bwana. Tumekuja kwa ajili ya kuvuna nafsi kwa ajili ya Kristo, lakini pia kumtangaza Kristo katika eneo hili la Usoke. Leo tumeanza ibada zetu, tulikuwa tukitembea kwenye makanisa mbalimbali KKT, Anglikana, Moravian, FPTC, EAGT, TAG, tukiwaalika kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili ambao haujawahi kutokea hapa Usoke, ambayo ni crusade itafanyika jioni saa 8. Tunatarajia kukutana na Mungu na kuhudumiwa na Mungu. Karibu sana sana.
Haya ya mnadani, karibu sana, karibu. Watoto mlioko huko majumbani, karibuni sana. Hapa mtapata huduma nzuri, kuna walimu wazuri, kuna walimu wazuri watawafundisha, kuna walimu watawaelekeza, kuna walimu watawaelekeza kila kitu. Karibuni sana watoto mlioko majumbani, mpate kukulia katika wokovu. Wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada, wazee, karibuni sana, karibuni sana viwanja vya mnadani.
Amen. Basi kwa wakati huu praise team tutaenda kumwabudu Mungu wetu mahali hapa, alafu tutafungua mkutano wetu kwa maombi. Yes.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena.
Neno kuu linatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6, ambapo maandiko yanasema, nikawajibu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili ya wiki ijayo tutakuwa tumekusanyika mahali hapa tukiwaambia watu habari ya neno la Mungu linaloleta uzima. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya inayonena mema kuliko damu ya Habili. Ninaiachilia na nakiweka kiwanja hiki wakfu kwa ajili yako, kikatumike kuwaleta maelfu kwa maelfu kwako, kikatumike kuwaleta mamia kwa mamia elfu kwako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe Mungu ni Alfa tena ni Omega, wewe Mungu ni mwanzo tena ni mwisho, katika jina la Yesu Kristo tunakualika Roho Mtakatifu, Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Ninatangaza kwamba mkutano huu umefunguliwa katika jina la Yesu. Amen.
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 Mwenu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana nikienda na kwenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda kuandalia mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akauliza akamwambia, Bwana, sisi twajua uendako, na sisi twajuaje njia? Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa kuwa Bwana umetuwezesha.
Watu wa Usoke, unaweza kupiga vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Natamani kuona ndugu zangu mliokaa kule mbali. Nina ujumbe mzuri sana kwa ajili yenu. Tazama leo amekuacha, ulimwamini sana mke wako, tazama leo yuko na mume mwingine. Hakuna wa kuaminiwa kama alivyo Yesu wetu. Yesu wetu hatakuacha, hatakupa taraka. Ukikaa pamoja naye ni milele yote, hadi kufa kwako uko pamoja naye. Haleluya! Upendo wa Yesu sio kama wanadamu. Sio kama wanadamu. Wanadamu wanaweza wakaigiza kukupenda, ukitoka wanakung'ong'a, wanasema kile kimama na macho yake makubwa. Hakuna. Lakini huyu Yesu ukimpokea anakukumbatia. Ukimpokea anasema mwanangu njoo, mwanangu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye ukimkosea mtarudi kuwa marafiki bila kukukalisha kikao. Lazima kwambia haya, kuja hapa, piga magoti, uinue mikono juu, ili aseme sasa nimenyenyekea, ninaomba msamaha. Yaani lazima uonekane, yani uonekane. No, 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 no. Sio kama Yesu. Yesu hahesabu gharama, hahesabu uovu uliofanya. Yesu hahesabu umeiba mara ngapi, hahesabu umezini mara ngapi, hahesabu umemkataa mara ngapi. Anasema njoo, ili mradi umeamua niwe baba yako, umeamua niwe Mungu wako, njoo ingia kwenye ufalme wako. Ndio maana nikasema mtu wa Usoke usijidharau. Kuna watu walikwambia wewe basi haiwezekani kumrudia Yesu. Hapana, hata kama umekuwa mchawi na umeua watu wengi, Yesu bado anakupenda. Unachoma uchawi, unakuwa na Yesu. Amen. Sema amini mpaka kule mwisho, muone Mungu anachotaka ukakae na Mungu. Kama uko tayari na unatamani huyu Yesu, unatamani huyu Yesu, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Naomba wote tuliokaa tusimame. Mahali ulipokaa simama, simama uliyekaa, simama uliyekaa. Ni ajenda ya kifalme hii, ni ajenda ya mkombozi. Simama kwa kumheshimu Mungu. Amen. Nataka niseme neno. Nataka niseme na neno nawe mtu wa Usoke. Nataka niseme neno na mtu wa Usoke. Naomba watu wote tusimame. Naomba simama uliyekaa. Ili mradi una nguvu, simama, simama. Simama usikae. Yuko Mungu mahali hapa. Yuko penda. Sogea hapa. Bwana yupo hapa kwa ajili yako. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu yupo hapa kwa ajili yako. Wewe uliyebaki uko, sogea. Yesu anataka kusaidie. Inawezekana unasikia moyoni, unasikia moyoni, unasikia moyoni sauti nakwambia, sogea kwa Bwana. Usizuie hiyo sauti inayokwambia. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nafasi ipo kwa
Mahali hapa kwa moyo wako amini, kwa moyo wako umekwisha kuamini na kusogea mahali hapa. Utakiri kwa kinywa chako ukisema Bwana Yesu. Utanifuatisha maneno, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya kunifia, asante kwa ajili ya kuja kwenye maisha yangu, kwa ajili ya kuja kama njia na kweli na uzima. Jioni ya leo nimeamua mwenyewe kwa moyo wangu kukufuata Na kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba bila wewe siwezi kuuona uzima wa milele. Nimekuja mwenyewe mbele ya kiti chako. E Bwana, naomba rehema kwa dhambi zangu zote.
Sikaondoe kila nira, kila nira za uovu ndani yao, sikaondoe kila vifungo katika jina la Yesu ndani yao. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, nguvu za giza.
Moto, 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 moto! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui uliye ndani yake, mwachie, mwachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie. Aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takaswa kwa damu ya Yesu, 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 takaswa kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation.